Naitwa George Corneli Chipeta, fundi wa umeme wa magari. Niliamka asubuhi tarehe 29 Oktoba, nikaelekea ofisini. Nikafika ofisini, endelea na shughuli za ofisini. Unajua sisi ni mafundi, huwa tuna weekend, hatuna sikukuu, kazi inapokuwepo ndio tunafanya. Nikafika, tukawa tunahitaji ni booster ya gari, ikabidi nitoke ofisini niende na mtu anauza spare za used, anakata magari, anaitwa Hussein Macheni Tabata, wanakimbizana. Kama nilivyotamaki nikasimama kwanza hivi, niliposimama mbele yangu nikafanikiwa kuona defender. Niliona defender ya polisi, nikasema nikapatwa na hofu, nikageuza pikipiki nikawa nimeondoka. Hapo ndipo nikapigwa risasi ya nyuma. Wakati nageuza sana nikapigwa risasi hapo, ikanikata mishipa ya damu. Nikaenda mbele kidogo, nikalaza pikipiki yangu, nikaanguka chini. Nilikuwa na vitu vangu, yani kitu ambacho nilichoweza kukisema ni simu yangu. Baadaye nilivaa koti langu lile la fundi lina mifuko, nikachomekea sehemu ya ndani, nikachomekea. Kwa hiyo walifanikiwa wale watu walifanikiwa kunisearch, wakachukua vitu vilivyokuwa mfukoni, wakubali kama kuna kitu nimeambiwa tu amana. Nilienda nikakaa siku ya tarehe 31 nikaamkia Moi emergency. Hapo ndo nilipokuja kuamka, lakini mimi nilijua kama nimelala tu siku hiyo hiyo nimefika, lakini kumbe niliamkia tarehe 31 baada ya tarehe 29 kule nilipozima Buguruni kwa Mlimani. Baada ya kuamka emergency, dokta akatokea na kuniambia, akaja akaniambia kwamba umekaa muda mrefu zaidi ya masaa 6 bila kufanyiwa matibabu na umekata mishipa ya damu, kwa damu nyingi imetoka. Oh, inatakiwa niondolewe mguu.